Suala la muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar limekuwa likitazamwa kuwa na shida, ambapo baadhi yetu hasa wenye nafasi kuzitambua na hata kuzisikia hizo changamoto kidogo wanakuwa hawapendi kuona hata jambo hili linazungumzwa kabisa. MwAnA kWeTu anasema kuwa tukumbuke kuwa ukweli huwa ni mchungu, lakini lazima huwe unasemwa semwa, huku baadhi ya wajuzi wa mambo wakiona kuwa linakuwa kero na kuibua kero za muungano, hata kama uchawi ambao hautakiwi kuwekwa hadharani, saa zingine ukiweka hadharani inasaidia.
Belong at Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Jambo hili siku ya leo ndio linambeba MwAnA kWeTu Mzega Mzega kuendelea kuucheza ule ule wimbo wake wa kero za muungano nchini Tanzania. Jambo moja muhimu, msikilizaji wangu, ambalo waandishi, wachambuzi wanajaribu kuandika juu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambalo mara nyingi hawawezi kulifikia vizuri, pengine labda linatuzidi kimo, ni juu ya kero za changamoto za kutofautisha shughuli za ile serikali iliyokuwa ya Tanganyika na shughuli za serikali hii ya muungano. Shughuli za serikali za muungano na shughuli za serikali ile iliyokuwa na Tanganyika, mpaka wake uko wapi? Ramani ya mipaka yake imeanzia wapi na kuishia wapi? Kwa hakika mpaka upo na umewekwa wazi na bango lenye mambo 22 ya muungano. Lakini baadhi ya watendaji serikalini na hata baadhi ya mawaziri muda mwingine wanaweza kufanya shughuli za ile iliyokuwa Tanganyika na kudhani kuwa ni shughuli za muungano, huku pengine wakipitiwa na bango lenye mambo ikiwa sawa na wachezaji wale 11 wa timu mbili za soka uwanjani. Kumbuka msikilizaji wangu, ni marufuku kuingiza wachezaji zaidi ya 11. Kumbuka golikipa anakuwa golini na wachezaji 10 wakicheza uwanjani. Ukifanya hivyo, kama utaingiza mchezaji zaidi, ukiwa captain, ukiwa kocha, utapigwa kadi nyekundu, maana sharti mojawapo wachezaji wanaocheza uwanjani ni 10 na goalkeeper wa 11.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kulielewa jambo hili kwa kina na kuomba msikilizaji wangu nikukumbushe mambo haya ambayo ni mambo yale ambayo ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano yanayoziunganisha shughuli za Zanzibar na shughuli za iliyokuwa Tanganyika.
Turn it up loud. Hey, man. You a little sucker for love. Word up. For love. I should have seen you was trouble right from the start. Taught me so many lessons, how not to mess with broken hearts. So many questions. When this began, we was the perfect match, perhaps. We had some problems, but we working at it. And now the arguments are getting loud. I wanna stay, but I can't help from walking out. Let's throw it away. Just take my hand and understand. If you could see, I never planned to be a man. It just wasn't me. But now I'm searching for commitment and other arms. I wanna shelter you from harm. Don't be alarmed. Your attitude was the cause. You got me stressing. Soon as I open up the door with your jealous questions. Like, where can I be? You're killing me with your jealousy. Now my ambitions to be free, I can't breathe. 'Cause soon as I leave, it's like a trap. I hear you calling me to come back. I'm a sucker for love. That's right. Tripping, baby. Sucker for love.
Kwanza, katiba ya Jamhuri ya Muungano, pia mahakama ya rufaa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo yanayohusika na usafiri wa anga, posta na simu, Uandikishaji wa vyama vya siasa na mambo mengine yanayohusiana navyo, polisi, mambo ya nchi za nje, utumishi wa umma katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uhamiaji, leseni za viwanda na takwimu, mamlaka yanayohusika juu ya hali ya hatari, utafiti, ulinzi na usalama, Baraza la Taifa la Mitihani la Tanzania na mambo yote yanayohusiana na baraza hilo, elimu ya juu, mikopo na biashara ya mikopo nje ya nchi, maliasili ya mafuta pamoja na mafuta yasiyochujwa ya motokaa na mafuta aina ya petroli na aina zingine za mafuta au bidhaa na gesi asilia, uraia, usafiri wa usafirishaji wa anga, kodi ya mapato inayolipwa na watu binafsi, mashirika na ushuru wa bidhaa zinazotengenezwa nchini Tanzania na zinazosimamiwa na idara ya forodha, takwimu, utabiri wa hali ya hewa, mambo yote yanayohusika na sarafu na fedha kwa ajili ya malipo yoyote halali, pamoja na noti, mabenki ya kuweka akiba na shughuli zote za mabenki ya fedha za kigeni na usimamizi wa juu ya mambo yote yanayohusika na fedha za kigeni. Msikilizaji wangu, haya ni mambo 22.
You good, I moved you up to the hills, out the ills of the ghetto hood. Me and you, a happy home when it was on. I had a love to call my own. I should have seen you was trouble, but I was lost. Trapped in your eyes, preoccupied with getting tossed. No need to lie, you had a man and I knew it. You told me, don't worry about it, we can do it. Now I'm under pressure, make a decision 'cause I'm waiting. When I'm alone, I'm on the phone, having secret conversations.
Ukitazama kwa umakini, yako mambo yanayofanyika kimakosa, pengine kwa kujua, pengine kwa kutokujua, au pengine kwa baadhi ya watu hufanya makusudi. Tunaingiza Tanganyika iliyokuwa Tanganyika katika gharama, katika mambo ambayo sio mambo ya muungano.
I'm a sucker for love.
Makala haya MwAnA kWeTu anainyanyua juu kadi yake nyekundu kwa wahusika hao waache mara moja. Kila upande wa muungano ubaki kuyatekeleza mambo yake kwa uhuru bila kuingilia mambo ya upande wowote ule. Wale wanaohusudu kuyafanya mambo mengine ambayo zaidi ya yale ya 22, MwAnA kWeTu anasema utaratibu upo, ni vizuri pande zote mbili kukaa kujadiliana na kuyaingiza mambo hayo, kuongeza idadi. Maana haki ya kuongeza tunayo, lakini tusilazimishe mambo tukayafanya kwa pamoja ambayo hayapo katika mambo yale 22 katika makubaliano ya mambo ya muungano. Mathalan, suala la mazingira na kero za muungano hayapo katika mambo yale 22 ya muungano. Ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira inapaswa kupigwa kadi nyekundu. Je, nani anagharamia hii ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira ambayo ni wizara kamili?
Aidha, napenda nitumie fursa hii kuwaomba washirika wote wa maendeleo na wadau wengine kuendelea kushirikiana na ofisi ya Makamu wa Rais katika kuimarisha muungano wetu na kuhifadhi mazingira yetu. Maombi ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili ofisi iliyotarajiwa kama nilivyoainisha katika hotuba yangu, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liridhie maombi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kama ifuatavyo. Fungu 26, ofisi binafsi ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 16 969 milioni 208 elfu ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Kati ya kiasi hicho shilingi milioni 989 208 elfu ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi na shilingi milioni 15 980 milioni ni kwa ajili ya matumizi mengineyo.
Kwa upande wa fungu namba 31, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba bunge lako tukufu liridhie makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 45 718 milioni 554 elfu kwa ajili ya fungu 31. Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 23 810 milioni 713 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 21 907 milioni 841 ni matumizi ya miradi ya maendeleo. Matumizi ya kawaida yanajumuisha shilingi bilioni 3 896 milioni 34,000 mishahara ya ofisi ya makamu wa rais, shilingi bilioni 5 813 milioni 516 mishahara ya Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira yani NEMC, na shilingi bilioni 14 68 milioni 169 163 elfu matumizi mengineyo. Aidha, matumizi ya miradi ya maendeleo yanajumuisha shilingi bilioni 3 602 milioni fedha za ndani na shilingi bilioni 18 305 milioni 841 elfu fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara ambayo ni www.vpo.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, hoja imeungwa mkono.
I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel, baby, then come on. Oh, come on. Woo! Let's get it on. Ah, baby. Let's get it on. Let's love, baby. Let's get it on. Sugar, let's get it on. Ooh, we're all sensitive people with so much to give. Understand me, sugar, since we got to be here, let's live. I love you. There's nothing wrong with me loving you, baby, no, no. And giving yourself to me can never be wrong. If the love is true, oh, baby. Ooh, now don't you know how sweet and wonderful life can be? Ooh, I'm asking you, baby, to get it on with me. Ooh, ooh, ooh. I ain't gonna worry, I ain't gonna push, won't push you, baby. Come on, come on, come on, come on, come on, baby. Stop beating round the bush. Yeah. Let's get it on. Ooh, get it on. You know what I'm talking about. Come on, baby. Hey, hey, let your love come out. If you believe in love, let's get it on. Ooh, let's get it on, baby. This minute. Oh, yeah, let's get it on. Please, please get it on. I know you know what I've been dreaming of. Don't you, baby? My whole body feeling of love. Ah, help me. Woo, I ain't gonna worry. No, I ain't.
Nadhani ilikuwa hekima na sahihi kabla ya kuundwa ofisi ya makamu wa rais Muungano na mazingira, lazima swala la kushughulikia kero na changamoto za muungano hapo hapo ingeingizwa katika mambo ya muungano, na ndipo ingeundwa wizara hii na bajeti ingepangwa na bunge na kupitishwa. Swali ubaoni, je, sasa wizara hii inagharamiwa na Tanganyika au inagharamiwa na Zanzibar? Wapo wanaamini kuwa wizara hii inagharamiwa na Tanganyika tu. Kibaya zaidi, sio wizara tu, hata baadhi ya mambo katika taasisi nyingine yanafanyika kama ni mambo ya muungano, wakati hayamo katika mambo yale 22 ya muungano.
Come on, baby. Do you know the meaning of being sanctified? Hey, hey, girl, you give me good feeling, so good, something like sanctified. Oh, you're right, baby. Nothing wrong with love. If you want the love, let yourself go.
Hebu nikusimulie kisa hiki. Kuna wakati wizara moja inayojihusisha na vazi la taifa katika wizara inayosimamia utamaduni ilikuwa inakusanya maoni juu ya vazi la taifa. Maoni haya yalikusanywa maeneo kadhaa yaliyokuwa Tanganyika. Watu wakajiuliza, utamaduni, sanaa, michezo na habari sio mambo ya muungano. Je, tunakwendaje Zanzibar? Mjadala ulikuwa mrefu sana, lakini kuyaweka mambo sawa, jamaa walikwenda Zanzibar na kukusanya maoni ya vazi la taifa. Wazanzibari wakajitokeza, mjadala ukawa mrefu. Wajumbe walilipwa posho na hata washiriki kutoa maoni walilipwa posho. Mjadala wa baadhi waliokwenda ukawa juu ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akihoji kama atajaliwa kuhoji kamati ilikwendaje Zanzibar na malipo yote yaliyofanyika Zanzibar chini ya kasma ya upande uliokuwa Tanganyika. Je, kufanya hivyo ilikuwa halali au sio halali? Maana jambo hili halikuwa kati ya mambo yale 22 ya muungano. Jamaa wakawa wanauliza, kama mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali atahoji, sisi tutakapokuwa tunahojiwa tutakuwa na majibu gani? Hapo pakawa na mjadala mzito, hakuna aliyekuwa na majibu. Na inavyoonekana baada ya tukio lile, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hakujaliwa kuweza kuona hiyo. Maana hata huo ukaguzi wa CAG, wengi wao walikuwa wanasema kwamba ukaguzi wa CAG unachofanya unachukua sampuli, si haukagui mambo yote, unachukua sampuli ndogo katika 100, labda unachukua sampuli 5 ama 4 ama 10. Kwa hiyo hauchukui taasisi nzima kuikagua kitu kimoja baada ya kingine. Kwa wakasema kwamba kwa kuwa inachukua sampuli, ni kazi kubwa sana mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuweza kuona kila kitu. Hoja hiyo iliibuka kuwa kama CAG angekuwa na uwezo wa kubaini hilo, kama angefanya ukaguzi ule special, ule ukaguzi maalum, yani hatua kwa hatua, hapo alikuwa na uwezo wa kugundua hili. Wakasema kuwa swala la ukaguzi maalum, yani special auditing, zinaonewa mara nyingi taasisi za umma, mashirika ya umma haya, halmashauri, huku taasisi kubwa kama wizara mara nyingi zinakuwa zinaachwa. Kwa hilo linasababisha madhaifu makubwa kwa baadhi ya mambo kuendelea kufanywa, ikiwemo suala hili la baadhi ya mambo ambayo sio yale miongoni ya mambo ya 22 ya muungano kuendelea kufanyika. Kwa baadhi ya watu walikuwa wanaona wivu, kwa nini tunatekeleza jambo hili ambalo si la muungano katika mambo ya muungano? Kwa kama mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali angekuwa kila mwaka anafanya ukaguzi maalum wizara moja moja, kwamba sasa hivi tutakagua wizara ya fedha, ukaguzi maalum, sasa hivi mwakani tutakagua wizara ya nyingine. Kwa hiyo itajenga hali ya watu kuwa makini zaidi, ili kutokuacha kuzionea tu hizi halmashauri pamoja na taasisi, mashirika ya umma. Maana mara zote matatizo tunaona kwenye halmashauri lakini na mashirika ya umma, lakini wizara zimekuwa zikibaki salama.
Kwetu anasema nini siku ya leo? Makala haya siku ya leo yanalipuliza zumari lake na kupiga juu mbiu ya mgambo, kusisitiza kuwa katika muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar zipo changamoto tele na zinapaswa kusemwa hadharani. Zinaposemwa hadharani, watu hawapaswi kukasirika. Inaposemwa changamoto, ibebwe ile changamoto, itatuliwe ili kuendelea kuondoa malalamiko. Kwa ndugu yetu mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ana wajibu wa kupita pia katika baadhi ya taasisi za umma namna zinavyotekeleza kazi zake. Je, yapo mambo yanayotumia gharama za fedha katika mambo yale zaidi ya 22? Je, jambo hili si la muungano, unatekelezwa katika namna kwamba jambo hili ni jambo la muungano? Kama hili litafanywa, CAG akitilia maanani na kile ile bango kitita lake la ya yale mambo 22, kitasaidia kuzuia baadhi ya fedha na rasilimali fedha zitumike katika mambo mengine.
Love to see when you move in the rhythm.
Mwanakwetu, kumbuka mfano huu wa vazi la taifa, lakini iko mifano mingi, kamati nyingi zinaundwa. Kwa mfano, watu wengine wanatoa mfano wa kamati ile ya AFCON, kwamba kamati ile ya AFCON imeunganisha watu kutoka Zanzibar, wale watu wa michezo, na watu kutoka huku iliyokuwa Tanganyika. Je, nani anagharamia ile? Au Wizara ya Michezo ya Zanzibar inagharamia na wizara hii ya michezo ya bara inagharamia? Kwa lazima pawe na maelezo ambapo wananchi wajue kwamba hili swala la michezo, utamaduni, sanaa, habari si swala la muungano. Kila mtu ana majukumu yake. Hii iliyokuwa Tanganyika inapotekeleza haya masuala, kwa kuwa hayako katika yale masomo mambo 22, itekeleze kivyake vyake na Zanzibar itekeleze kivyake vyake. Tunapotaka kuunganisha pamoja pale, lazima kuna rasilimali za upande mmoja zinatumika. Kwa kunakuwa na dhana kwamba kwa nini haya mambo yaunganishe pamoja? Kama kuna shabaha ya kuunganisha pamoja, yaunganishwe moja kwa moja, yaongezewe orodha, tuwe na mambo 20 na labda 25. Tunaongeza sanaa, tunaongeza utamaduni, tunaongeza michezo, tunaongeza na habari. Kwa tunakuwa na mambo 26. Kwa tusibaki kuwa na orodha ya 22, lakini kuna baadhi ya mambo tunayataka kuyafanya pamoja. Kwa Zanzibar itekeleze mambo yake, yale ambayo hayapo katika muungano itekeleze, na sisi huku tutekeleze mambo yetu. Tusifanye jambo hili likawa la muungano wakati katika vile bango kitita ya mambo 22 halipo. Hilo litasaidia baadhi ya watu kuona wivu za rasilimali za upande fulani pengine kutumika upande zaidi. Mwanakwetu upo. Kumbuka tu wizara zingine, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, wizara na taasisi zingine, mkaguzi mkuu na hesabu za serikali akague ili aweze kuchagua kama anazipiga kadi ile ya njano ama kadi nyekundu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Love to see when you groove with the rhythm. 'Cause I love to see when you're dancing from within. It gives great joy to see such sweet togetherness. 'Cause everyone doing and they're doing their best. 'Cause it reminds me of the days in Jericho, when we treading down Jericho walls. These are the days when we'll tread through Babylon. We keep on treading until Babylon falls.